Kuna siri ambayo imeweza kujificha nyuma ya pazia ambayo inamuhusu Kajala pamoja na msanii wa Bongo Flava ambaye ni Harmonize. Ikumbuke tu kwamba hivi karibuni waliweza kuvishana pete na mahusiano yao nadhani kwa sasa hivi wameweza kuyaweka private, hawataki tena kuyaweka public kama hapo ilivyokuwa awali. Lakini pia Marioo ni mtu ambaye na yeye mahusiano yake kwa sasa hivi nadhani ameweza kuyaweka private zaidi, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho alikuwa anamweka Paula public, yani mahusiano yao walikuwa wanaweka public. Sasa kuna story ambazo zinaendelea katika upande wa Kajala na Harmonize, story za chini chini ambazo ameweza kuzizungumza na nukuu maneno ambayo ameweza kuyaongea Juma Lokole. Nadhani kuna maneno ambayo ameweza kuyaongea akidai kwamba Harmonize na Kajala wameweza kupumzishana, kwa maana tafasiri halisi kwamba wameweza kupumzishana kwa sasa hivi ni kama kwamba wameweza kuachana, lakini bado hawajathibitisha wawili hawa. Harmonize bado hajathibitisha chochote, lakini pia Kajala bado hajathibitisha chochote. Ni kuombe kitu kimoja, endelea kusalia katika Bongo Media hii hapo, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini usisahau kuachia comment yako kutokana na mtazamo wako. Je, ni kweli wameweza kuachana kimya kimya na mpaka sasa hivi bado hawajathibitisha hiki kitu, au kuna kitu ambacho wanaendelea kutuficha? Kwa maana tushazoea kwamba kila mmoja amekuwa akimposti katika peji yake, lakini mpaka sasa hivi dakika hii hapa tangia wameweza kuvishana pete, hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kumposti mwenzie katika ukurasa wa Instagram ama katika mitandao yao ya kijamii. Hakuna mtu yoyote. Zinaishia tu kuona kwamba mtu kavaa nguo ya mwenzie. Zaidi ya Harmonize tuliweza kumuona katika upande wa Insta story, alikuja akiwa ameposti akiwa amevaa shati ambayo Kajala ina sura, maana kwa I mean kwamba alikuwa amevaa t-shirt ambayo ina sura ya Kajala. Sasa Harmonize mpaka sasa hivi bado hajaongea chochote, lakini zaidi ya kuja kushare ujumbe ambao alikuwa anasema kwamba mwenzie yuko busy sasa hivi na kazi. Lakini maneno ya Juma Lokole nadhani huenda ikawa ni maneno sahihi au yasiwe sahihi, akidai kwamba kwa sasa hivi wameachana. Sasa tunasubiri waweze kudhibitisha wawili hao hapa, ambaye ni Kajala pamoja na Harmonize. Je, watakuja kudhibitisha kweli kwamba wameachana au wameamua kuyafanya mapenzi yao ya siri zaidi, tofauti na hapo ilivyokuwa awali ama ilivyokuwa hapo mwanzo? Una maoni gani kuhusiana na swala hili hapa? Ni kuombe tena kwa mara nyingine usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, achia comment yako kutokana na mtazamo wako, usisahau ku like video hii hapa, lakini bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Kuna next video ambayo tutakuja kuipandisha hapa, nitakujuza kwamba Kajala je, wameachana kweli au hawajaachana. Sasa hivi naomba nikuache na video hii hapa ili tuweze kukutana next video, tuweze kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kilichoendelea katika upande wa Kajala na Harmonize.